Ama bado, mpenzi mtazamaji na wanahabari kwa ujumla, jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake na utukufu wake ametujalia tena leo tumekutana mahala hapa, na si vinginevyo basi bali ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hayo kutafuta njia ya kuwasaidia watu ambao wanahangaika hapa duniani na kutafuta solution ya hali na afya zao. Mtazamaji, leo tumekuja kukutambulisha rasmi dawa ya Mti Mkuu Plus. Tumekuja kukutambulisha rasmi leo dawa ya Mti Mkuu Plus, lakini kubwa lengo letu kubwa tusife washirikina. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hatomsamehe mja hata akiombewa na maelfu ya watu katika dua, hawezi kusamehewa kama atakufa mshirikina. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Surah Zumar kwa aya niliyotanguliza anasema, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal mumtarin. Anamwambia kwa hakika imefunuliwa kwako na kwa wale waliopita kabla yako Muhammad, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu basi amali zako Allah anasema ataziruka patupu, tena utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa. Mtazamaji, tunalopambana nalo sisi ni tusife washirikina. Nawe pia nakuhusia vyovyote iwavyo katika maisha yako, jitahidi utakavyojitahidi usife mshirikina. Na tumefundishwa shirki ziko za namna mbili, shirki kubwa na shirki ndogo. Imma shirkul akbar na ama juu ya shirki kubwa, an ta'taqida anna al-makhluqa yadhuru wa yanfa'u biduni idhnillahi. Shirki kubwa, ili na wewe upate kujua wewe ni mshirikina ama la, ni pale mja kiumbe atakapoamini, atakapoitia itikadi kwenye nafsi yake kwamba kiumbe mwenzie anaweza kumdhuru ama kumnufaisha bila idhini ya Allah Jalla Jalalu. Hii ndio shirki kubwa. Ukiamini kwamba fulani anaweza kunidhuru mimi, yule mzee usimfatefate, mchawi atakudhuru wewe, tayari wewe ni mshirikina. Amini yule mzee ni mchawi, lakini hawezi kunidhuru ila Allah atake. Hapo wewe sio mshirikina. Lakini pia hata ukiamini na ukasema kwamba dawa fulani kiboko, kwa dawa ile mimi napona bila idhini ya Mwenyezi Mungu, wewe ni mshirikina. Na ndio maana hata mimi binafsi Jafari bin Abdurrahman nikieleza dawa, imani yangu kwa kuwa mimi ni mwana tauhid, napambana nife na tauhid, na muomba Allah mimi pamoja na wewe tufe na tauhid. Tunataka kila dawa nitakayekueleza, jambo la mwanzo tumweke Allah mbele. Yeye ndiyo mfanyaji kila kitu, yafalu ma yashau biqudrati wa yahkum ma yashau biizzati ya hayyu ya qayyum. Mwenyezi Mungu yeye ndio anafanya atakacho kwa uwezo wake na anahukumu atakalo kwa utukufu wake. Yeye ndio mudabbirul khalaiqi ajma'in, ya hayyu ya qayyum. Maana yake ndio muongoza, msimamia kila kilichomo ardhini na mbinguni. Kwa hivyo na wewe pia leo nimekuja kukutambulisha dawa ya Mti Mkuu Plus. Lengo langu tuendelee kutumia njia za halali bila shirki kutafuta solution juu ya maradhi yanayotusumbua ambayo hayaonekani kwenye vipimo vya kawaida. Ushirikina ni kitu hatari, nimeshasema na nimekupa aya ya Qur'an ili amali zako, swala zako, saumu zako, hija zako, nini, kila cha kwako mpaka sadaka na vinginevyo vihesabiwe siku ya Kiyama. Hakikisha unakufa hali ya kuwa si mshirikina. Shirki ndugu zangu, natahadharisha shirki, usife mshirikina. Umefaulu. Dua za ndugu zako na fatha zao zitakusaidia. Kwa sababu aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau Waman yushraka billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa. Yu tayari Allah kusamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa amtakaye. Kwa hivyo basi unaweza ukafa na dhambi nyingine, Mungu akikutaka kukusamehe kwa dua tu za ndugu zako, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd, Al-Fatiha, Allahumma ighfir lahu warhamhu fulani, Allahumma ighfir laha warhamha fulani. Mungu akitaka unasameheka. Lakini shirki, hata watu dunia nzima wafanye dua zao zote, Mungu katoa ahadi, mtu akifa nayo hajaleta tauba hasameheki. Hiyo ndiyo tahadhari nimeleta kwenu, na ndiyo maana miti iliyofichwa mimi Jafar bin Abdurrahman tumekuja kuwapambanulia, kuwaletea, ili mradi kila mtu sasa asione kwamba uchawi hautibiki, kila mtu asione kwamba mikosi yake haina utatuzi, la, kila mtu aone kwamba uzazi uliofungwa haufunguki, sio kweli. Kila mtu aone kwamba kila kilichomfunga funga kwamba hakiwezi kufungika, la, hata ikiwa umefungwa, wachawi wakachukua vifungo vyako wakatungika mtini, umefungwa. Wachawi wakachimbia ardhini makaburini, umefungwa. Wachawi wakatia na jiwe baharini, ziwani, mtoni, kisimani, umefungwa, ukapeperushwa hewani. Wallahi biidhnillahi taala, kwa miti niliyokuleteni hii ndiyo mara ya kwanza duniani, hasa Tanzania au Afrika, mtu niliyokuja kutoa siri ya mti mkuu ni Jafar bin Abdurrahman. Najua kila mtu mtafuta hela, wachaumia tumbo, na wao wanatangaza miti mikuu yao, lakini bado itabaki mti mkuu siri yangu binafsi, na nitaendelea kuinadi, na wallahi mpaka sasa watu wengi wamepata mafanikio kupitia mti mkuu. Sasa leo nimeamua kuja kuwaletea hii mti mkuu plus, na sasa yenyewe mti mkuu plus itakuwa ina boksi maalum. Mti mkuu plus itakuwa na boksi maalum. Boksi hili lengo letu sisi kutofautisha miti mikuu feki. Lakini pia mti mkuu sasa hivi una alama za kiserikali. Bihaulillahi taala mtakwenda kuona insha Allah. Mti mkuu sasa hivi unakwenda kuwa na alama za kiserikali. Mtu yoyote atakayebuni na kughush atapambana na mikono ya wenyewe, kwa sababu sasa hivi janja janja zimekuwa mingi. Tunataka tuondoshe watu kwenye fikra za uongo, sasa tuwalete katika fikra sahihi, fikra za ukweli, fikra za kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mti mkuu plus ni nini? Baada ya kuwatangazia watu mti mkuu, nikaendelea kufanya utafiti na Mwenyezi Mungu amejalia sasa nikafika mahala fulani katika mikoa hii ya Tanzania, baada ya mtu mmoja kutibika na mti mkuu. Sasa nikaitwa mahala, wallahi Mwenyezi Mungu ukifanya uzuri, ukifanya ukweli, kuna kitu Mungu pia anakupa kama zawadi. Sasa nikapata hii siri ambayo nilikuwa nayo insha Allah, siri ya mti mkuu, nikaongeza kitu katika mti mkuu, miti mitatu ambayo sasa nakwenda kukueleza faida ya mti mkuu plus, zile kazi zote ambazo mti mkuu ulikuwa unafanya, sasa hii inakwenda kuweka ziada juu yake ya kinga ya mwili. Sikiliza kwa makini. Mwenyezi Mungu miti hii hajaiumba bure. Miti hii ameiumba kwa sababu yetu itusaidie. Ameiumba miti hii Mwenyezi Mungu iwe sababu ya sisi tusimkufuru. Na ndio maana nimesema cha msingi tu wewe muamini Mungu. Ukiamini Panadol inaweza kutibu kichwa bila idhini ya Mungu, wewe ni mshirikina. Hivyo yani. Ukiamini kwamba Metakelfin nikimeza mimi napona malaria. Sema insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu napona malaria nikimeza dawa hii, basi wewe si mshirikina. Kila kitu kwanza Allah. Sasa mti mkuu plus utakuja na kopo na box kama hivi. Sasa hivi ukija ukiona unauziwa mti mkuu wenyewe wenyewe tu. Lakini pia nimefanya hivyo kwa sababu pia kuondosha magharama ya watu, kwa sababu hatutaki janja janja. Nilikuwa nina uwezo wa kuandaa dawa mbili, mti mkuu, na nikawaambia kuna dawa nyingine kwa ajili ya kurejesha ubaya na kukinga mwili. Si lengo nipate hela? Ndugu zangu watazamaji, Wewe kuna kitu ukifanikiwa, nami kuna kitu napata kwa Mola wangu mlezi, sikosi abadan. Inna Allaha la udhi'u ajra almuhsinin. Mungu amesema katika surati Al-Imran, Mwenyezi Mungu hawanyimi, hatoacha kuwalipa ujira wao waliotenda mazuri, watu wema. Udhi'u ajra almuhsinin, Mungu hanyimi, hazuii. Ndio. Kwa hivyo badala ya kununua dawa mbili, ukanunua mti mkuu, ukanunua na dawa ya kurejesha ubaya, utakuwa umefanya vitu viwili, magharama yatakuwa makubwa. Sasa ilikuwa mwanzo nikitengeneza dawa ya kurejesha ubaya kwa mtu mmoja, wawili, watatu, gharama inakuwa kubwa sana. Sasa nikaamua kwa nini tusifanye hivi? Tukafanya hivyo kama miezi minne mitatu iliyopita, tumeona majibu yanapatikana hata ukimix dawa hii ikawa dawa moja. Kwa hivyo sasa hivi watu watakuja kuchukua mti mkuu plus, ambayo ni mti mkuu pamoja na miti mitatu ambayo kazi yake ni kurejesha ubaya. Sasa tunataka ifikie mahala sisi na maadui zetu, wanga na wachawi, tuheshimiane. Ndiyo, lazima uheshimiwe sasa. Haina haja mtoto mdogo kajifunza uchawi juzi anakupiga Bakari Almasi. Hapana, aibu. Katoto kadogo tu. Eti bwana Matotola kalogwa na mtoto mdogo dogo hivi, inna lillahi. Kamejifunza juzi tu uchawi, leo anamloga mwamba mpiga kamera haoni macho. Subhanal malikil quddus. Hii ni aibu, haiwezekani. Ifikie mahala sasa kupitia miti ya Allah tuheshimiane. Kuna vitu wachawi wenyewe wanatumia katika miti ambapo yeye mchawi akishajifunza uchawi, mchawi mwenzie hawezi kumroga. Hii ni siri, na mimi nimeweka password katika hiyo miti mitatu. Manake wamezidi watu kwenye mitandao. Hiyo miti mitatu ni miti gani bwana? Hiyo mti mkuu plus mti gani huo? Mti mkuu ni nini? Tumeweka password. Kuna vitu vina password brother, sio kila kitu wewe ununue bando tu tukufundishe. Itakuwa sio kazi. Ilmu hii watu wamehangaika, na mimi nipate riziki na wanangu. Ndio huo si ndio maisha hayo?